Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho nimekiona na nikatamani kwamba nikizungumze. Muda mrefu nimetamani kuzungumza, lakini nilikuwa sijapata hiyo neema ya kuzungumza. Lakini leo namshukuru Mungu kwa sababu amenipa kibali moyoni kuweza kuzungumza. Kumekuwa na shida ndani ya makanisa, si yote lakini baadhi ya makanisa, kwa maana ya shida yenyewe ni kwamba heshima ya mchungaji ndani ya kanisa unakuta sio heshima ya mama mchungaji. Narudia tena, nimesema si makanisa yote, baadhi ya makanisa, na baadhi mimi nimeona kwa macho yangu. Yaani unakuta ile heshima ya mchungaji sio heshima ya mama mchungaji. Ni sawa, pengine huenda wanakuwa na sababu zao na vigezo vinavyowafanya hivyo. Kwa hiyo unakuta kwa sababu hiyo, kwa sababu tayari mchungaji huwa ana heshima fulani ambaye anaonekana kwamba anastahili, tofauti na mke wake au mume wake kama mchungaji ni mwanamke. Sasa hii imekuwa inaleta athari, na nilitamani kuzungumza lakini kuna wakati sikupata kibali kuzungumza moyoni, lakini nashukuru Mungu kwa kuwa sasa nimepata kibali kuzungumza. Hii imeleta athari kwa mwili wa Kristo bila sisi wenyewe kujua. Ni rahisi sana kukuta kwamba hata mtu kanisani ni rahisi akambariki mchungaji, lakini ni ngumu kuona anambariki mke wa mchungaji. Ya? Na hata kimbariki basi anaona kama vile si mahali sahihi sana pa kufanya. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa nguvu hiyo hiyo na kwa sura hiyo hiyo, utakuta ni rahisi sana hata wamama kupatana kanisani kwamba tufunge na kuomba tumwombee mchungaji, lakini haitakuwa rahisi sana kukuta wanasema tufunge na kuomba tumwombee mama mchungaji. Hata wakisema tumwombee mama mchungaji, basi hapo ujue kwamba labda kawakwaza sijui nini. Sasa hata wanapoenda kumwombea sio kwa namna kama ambayo wangemwombea nani? Mchungaji. Hilo ni kosa kubwa, na hilo kosa limefungua mlango wa shetani kuharibu kitu fulani. Inatakiwa kwa kadiri watu wanavyomheshimu mchungaji, wamheshimu na mama mchungaji vivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu familia ya mchungaji wote ni walengwa wakubwa wa shetani. Utaniambia mchungaji leo unataka kusema nini? Yesu akawa anawaambia mitume kwamba usiku huu wote mtagunguazwa kwa ajili yangu, kwa sababu shetani husema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Sasa kawaida ya shetani, familia ya mchungaji yote kwake ni walengwa. Anachokifanya, akimshindwa mchungaji atakuja kwa mke wa mchungaji. Sasa kwa mke wa mchungaji kama yeye hajasimama vizuri, tayari akimuingia huyu anaanza kuleta shida hata kwenye huduma ya mchungaji, vitu vinaanza kutokwenda. Akishindwa kwa mama mchungaji, anaenda kwa watoto. Yaani kitu ambacho nataka kuzungumza na wewe mtu wa Mungu naye niangalie wakati huu, kama unavyoweza ukafunga na kuomba ukamwombea mchungaji, kwa nguvu hiyo hiyo funga muombee mama mchungaji, kwa nguvu hiyo hiyo funga waombee watoto wa mchungaji wako kwa kuwataja kwa majina. Sasa kwa sababu watu wengi tumejisahau, tunamwombeaga tu mchungaji, unakuta ni rahisi sana mchungaji kuwa amesimama vizuri, lakini utakuta ndoa mara nyingi inakuwa na changamoto. Kama sio ndoa basi unakuta watoto wa mchungaji wana shida. Kwa nini? Kwa sababu hata Wakristo wamefungwa ufahamu katika hilo. Wao wanajua tu kumwombea mchungaji, wanajua tu kumwangalia mchungaji, lakini wamesahau mke wa mchungaji, wamesahau na watoto wa mchungaji. Kwa hiyo unakuta hata mtu akimwona mchungaji ni rahisi kumwambia baba, hela hii kidogo ya juisi, lakini ni ngumu kuona mshirika anamkimbilia mama mchungaji na kumwambia mama mchungaji hela hii. Lakini ukae ukijua kwamba mama mchungaji asipokuwa sawasawa, huduma ya mchungaji haiwezi kwenda. Watoto wa mchungaji wasipokuwa sawasawa, bado huduma ya mchungaji itapata misukosuko. Kwa mimi naomba nikuombe mtu wa Mungu naye nitazama na kanisa lote patakapo ambapo ujumbe huu utawafikia, hebu tafadhali tubadilike. Tuache ule mfumo wa kumwombea mchungaji peke yake. Tunapoingia kwenye maombi, tuiombee familia nzima ya mchungaji. Hivi pata picha, mchungaji mke anapomkorofisha usiku wa kuamkia Jumapili, unadhani anaweza kafanya ibada kwa amani? Au unadhani atakuwa na utulivu hata wa kumpa nafasi Roho Mtakatifu? Kwa unakuta sasa hii itaenda kuathiri huduma nzima ya mchungaji. Na wakati mwingine hivi vitu vitaenda kuliathiri na kanisa pia. Kwa nini? Watu wamefungwa ufahamu, wanamwangaliaga mchungaji tu. Mchungaji na mama mchungaji ni mwili mmoja hao.
Na hawa wote wanafanya kazi kwa pamoja sana. Lakini muangalie mke wa mchungaji au mama mchungaji ambaye yuko vizuri na mume wake, utakuta huduma ya mchungaji inasonga mbele. Yaani mama mchungaji akiwa vizuri, unakuta huduma ya mtumishi inaenda vizuri, Roho wa Mungu anaonekana, uwepo unashuka. Lakini mchungaji akivurugwa nyumbani, vitu havitaenda kwenye huduma. Kwa hiyo ninawaomba wanawake, wanaume, tulioko makanisani, kwa nguvu ile ile tunaomwombea mchungaji, tuombee mke wa mchungaji, tuombee na watoto wa mchungaji, ili shetani asipate mwanya wowote kwenye familia ya mchungaji. Akienda kwa mchungaji akute milango imefungwa, hana nafasi. Akienda kwa mke wake akute amesimama imara, hapana upenyo. Akija kwa watoto akute wamesimama vizuri, hakuna upenyo. Na tunaoweza kufanya haya mambo ni sisi kanisa, tunapoamua kuwabeba wote na kuwainua kwenye maombi pasipo kumwombea mchungaji peke yake. Mungu awabariki, ninawapenda sana. Naitwa Leah Amos, mchungaji kiongozi wa kanisa la ABC Mount Zion lililopo Mpiji Magoe, tupo Mbezi, Dar es Salaam. Lakini pia unaweza ukaendelea kunifuatilia mafundisho haya kwenye chaneli yangu ya YouTube, napatikana kwa jina la Pastor Leah Amos, lakini pia kwenye peji yangu ya Instagram napatikana kwa jina la Leah Amos TZ, utanipata pale. Facebook unapatikana kwa jina la Leah Amos, utanipata huko kote, na unaweza kuendelea kufuatilia mafundisho haya na kuendelea kubarikiwa. Mungu akubariki sana, ninakupenda sana. Amen.